Mtazamaji, kiungo mshambuliaji wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli amesema amefurahia kufunga bao la kwanza la msimu wa timu yake pamoja na kufikia rekodi iliyowahi kuwekwa na wakongomani wenzake Heritier Ebeneza Makambo, Fiston Mayele miaka ya nyuma imefahamika. Maxi Mpia Nzengeli anakuwa mkongomani wa tatu kufunga bao la kwanza msimu kwa Yanga baada ya kufunga bao la kwanza katika ushindi wa magoli 2-0 ambao uliupata ugenini dhidi ya Kagera Sugar Wanankurukumbi, mechi iliyochezeshwa kwenye uwanja wa Kaitaba Bukoba mkoani Kagera Alhamisi iliyopita. Maxi Mpia Nzengeli amesema awali hakufahamu hilo kabla ya kuambiwa na watu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu. Amesema nimefurahi sana kwa sababu nimekuwa mchezaji wa kwanza kufunga bao msimu huu katika kikosi chetu, lakini pia nimeambiwa nimefuata nyayo za wakongomani wenzangu, kaka zangu Heritier Ebeneza Makambo na Fiston Kalala Mayele ambao waliwahi kufanya kama mimi. Kwa maana hiyo nimeendelea kupeperusha vyema bendera ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hapa Tanzania, alisema mchezaji huyo. Katika mchezo huo Yanga ilishinda mabao 2 kwa mtungi, goli la pili likiwekwa wavuni na Mtanzania Clement Waridi Mzize dakika 2 kabla ya mchezo kumalizika. Msimu wa ligi kuu 2018-19, Makambo alikuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kufunga bao la msimu akipachikwa bao katika mechi iliyofanyika Agosti 23 mwaka 2018, timu hiyo ikicheza dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Makambo alifunga bao dakika 30 mechi iliyoisha kwa Yanga kushinda mabao 2-1, goli la pili likifungwa na beki Kevin Yondani kwa mkwaju wa penalti, wakati lile la kufutia machozi la Mtibwa Sugar likiwekwa wavuni na Haruna Chanongo. Kwa upande wa Mayele, yeye alifunga bao la kufungulia msimu wa ligi kuu 2022-23 katika mechi ambayo Yanga ilicheza dhidi ya Polisi Tanzania Agosti 16 mwaka 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mechi iliyoishia kwa Yanga kupata ushindi wa mabao 2-1, Mayele akitangulia dakika 41 kabla ya Bakari Nondo Mwamnyeto kufunga la pili, Salum Kipemba akifunga bao la kufutia machozi kwa wenyeji. Mtazamaji, uwezo ambao ameuonyesha hivi sasa Maxi Mpia Nzengeli, wengi wakimuona kama ni mchezaji lulu kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African. Maswali yakijiuliza, je, Maxi Mpia Nzengeli anaweza akafuata nyayo za Fiston Kalala Mayele kama unavyomfananisha ama the Heritier Ebeneza Makambo, ambako hivi sasa Makambo akiitumikia klabu ya Tabora United katika ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC. Mengi yanakuja kwa wakongomani hawa ambao wana uwezo mkubwa wa kutandaza kandanda wakipata mafanikio makubwa wakiitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African. Wengi walipita. Je, nini kitatokea kwa mchezaji huyu? Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka. Usisahau kusubscribe na kucomment channel hii kwa ajili ya kupata taarifa na notification mbalimbali za michezo.